What's trending this morning? Police officer Isaiah Murangiri.
That is not you.
Not me, Your Honor.
Please show us the next picture. Still not you.
Not me.
Show us the next picture.
Alikuwa anashtakiwa na mashtaka ya kumpiga risasi kijana Gen Z Rex Maasai katika maandamano ya last year 2024 na kusababisha mauaji yake.
Ndio. Exactly.
Sasa IPOA ilikuwa inamwangalilia, inamwonea 18. Muuliza, jamani, ni wewe ulisababisha kifo cha Rex Maasai? Sema,
Sio mimi. It wasn't me.
wewe ulikuwa katika maandamano? Ah, sikuwa katika maandamano.
Sio mimi.
Wewe ulikuwa na bunduki hata hiyo siku? Ah, hata sikuchukua na bunduki, sikuwa na bunduki hiyo siku.
Sio mimi.
IPOA inamwangalia tu poa.
So guys, sijui kama mmeona, imagine ule polisi, nataka kusema polisi, ule polisi mwenye aliua Rex amejikana. Amejikana like I have seen a lot of things in my 20 something years of living, but a person denying their face. A person denying their face. Yani literally unaambiwa si wewe ndio uko na kitu hapa, hebu iguze, unaiguza, inaonyeshana kwa screen ati hiyo huyo si mimi. Bro, usitukasirishe wewe, usitukasirishe, ujijui. Ujijui. Mimi hata I wish huyo lawyer, huyo prosecutor ama sijui ni nani angebeba kioo ampatie ajione, ni kama alikuwa amesahau anakaa aje. What do you mean that that's not me, your honor? Huh? Surely. Half time.
You can't believe what just happened in the Rex Maasai court case saga. I mean, you can't just understand what has just happened. Huh. I mean, of course, the inquest of Rex Maasai's killings is still in continuum. And listen to this here. That cop was implicated in the killings of Rex Maasai. He's called Isaiah. Anawekewa picha, amewekewa picha yake hapo. Sawa? Anaonyeshwa kwa court, anaulizwa, huyu ni wewe? I mean, unawekewa picha yako hapo alafu unasema sio wewe. I mean, what is happening in this country? Hey, this country people are so, I mean, hey, watu ni wanoma. Hii nchi watu ni wanoma. What this video? I mean, how do you say you is?